Kama unavyoona leo kwenye kamera zetu za VibrationsTV nimekusogezea Alaska Dancer pamoja na wenzake kama unavyowaona hapa. Leo ni mwendo wa kifumu. Wamepiga za kifumu zenyewe zenyewe. Leo nikaona nije kuishi nao kwenye screen zetu za VibrationsTV uweze kutuambia mawili matatu yale ambao uko nayo kwa ajili ya wewe mwanafamilia wetu. Ben camera niko na director Say, mimi niite Blue Boy. Kaka inakuaje? Kama kawa.
Ndio.
Kaka inakuaje?
Chibana bana.
Chibana bana.
Kama kawa.
Kama kawa.
Shwari kabisa.
Kaka inakuaje?
Bachelemona, bachelemona.
Ashele mwana shele mwana.
Kama kawa bro.
Kaka, nikiangalia hapa kabisa na mlivyovalia inaonekana kabisa nyinyi ni wafumu kweli.
Na
Tusifichane kaka.
Kwamba
Nyinyi ni wafumu kweli.
Usiwalisia tu ndugu yangu.
Yeah.
Tuna mfumo gani wa kucheza?
Yeah. Sio kucheza tu kaka, yani inaonekana mpaka miondoko yenu kila kitu.
Sio kweli.
Yeah. Bwana, kwanza ni kipi ambacho kinawavutia kila mara? Kwa maana sio mara ya kwanza hii. Kila mara mnakuwa mnatumia wimbo kama na huu, isitoshe kwenye tamasha kubwa kubwa kama hizi.
Yaani usije kuniambia kwamba kwa nini tunataka. Yaani unajua mimi nafanya kitu kinachopendwa. Yaani nafikiria kitu ambacho kinaweza kikaeleweka mbele za watu.
Yeah.
Nikizani mliwahi kunizoea kwa ngoma zangu na kivalia fande. Na mimi nitakiwa mnizoee hivi hivi. Yaani mimi natengeneza kila mwaka yani. Natengeneza kitu ambacho watu wanaichukulia tofauti. Sitaki kuwa ule ule. Yaani sitaki nyewe mnishibe.
Hautaki watu wa kushiba.
Wanishibe. Nataka kila siku watu waniona mimi ni mtu mpya yani.
Ni mpya. Yaani inaonekana kesho hata ngoma fulani hivi ikiwa ni kwaya ikienda, utapita humo humo.
Kaka, mimi yani siangalii chochote, mimi napita na chochote kile.
Unapita na chochote. Kaka. Yaani nikikuangalia kabisa mfumo. Japo kwa umetuambia kwamba wewe sio mfumo kweli kweli, lakini ukiangaliwa yaani una miondoko ile ile kabisa. Kaka, labda kwako unaweza kutuambiaje na wewe?
hapa hakuna mfumo wowote. Si unaona muondoko tu, tunataka tubadilishe ladha fulani.
Yeah. Yeah.
Watu washaka tuzoea kwenye mambo fulani, tunataka tuwalete kwenye mambo mengine ili wasituchoke.
Yeah.
Si unajua kuna kitu fulani mtu akishakuzoea kwenye hiki kitu anajua tu, nikienda atafanya hivi, atafanya hivi mbele ambazo shakazoea.
Yeah.
Lakini tunakuwa tunabadilisha badilisha muondoko. Maana kwa ile namna fulani wanakuwa wanatumisi.
Yeah. Ngoma yako ya Tuona ni moja kati ya kazi, japokuwa hujaiposti, lakini challenge ni moja kati ya challenge ambazo zinawapa watu ile nguvu ya kusema kwamba tusubiri ngoma. Kwanza hizi idea ulizitoa wapi?
Nikizani mimi ukiniuliza kwamba idea nilitoa wapi, mtu kama mnanisumbua yani, maana nilishaambia kwamba mimi najitahidi sana kuonekana mpya kila siku kwenye macho yenu.
Yeah.
Yaani kila ambacho wewe uamini mimi naweza nikakifanya ndio mimi nafanya. Ili mradi ubaki unajiuliza, hivi mtu aliumbwa na akili gani? Mtu ana kipaji gani? Mtu vipi? Mbona tumshibi? Yaani leo tukipigwa tukio kesho tukio inakuwaje? Hivyo ndo nataka watu moyo wanifikirie. Yaani mimi msinichukulie kawaida, ndio nataka. Nataka mnipe heshima yangu na madansa muwaheshimu. Ndio kitu ninachotafuta tu hapa kambini.
Na ngoma ya Tuona ni tutegemee itatoka lini, itakuwa out lini YouTube?
Tuona naye mimi nitapost video tu. Tuona naye tukaa tukisubiri video, bado tupo kwenye maandalizi ya kwenda kuchukua wasauza ambao nifanya nao. Tunakuja kukamilisha yeye.
Wasauza. Umefanya na Wasauza.
Na wasauza mimi nilifanya ngoma ambayo sio ya hapa yani. Ngoma imeimba tu hapa lakini sio ya hapa.
Bwana kaka, labda swali kwako, kwa maana huko mtaani nimesikia kwamba nyinyi mmeingia makubaliano na Shebe Zedone. Mwe mnamfanyia kazi japokuwa mnafanya kwenye matamasha kama haya mnalipwa, lakini pia nikasikia kwamba kuna mkataba kati yenu na Shebe Zedone mkiwa mnafanya challenge ya ngoma zake kama hivi, yeye anakuwa anawalipa. Je, ana ukweli ndani yake haya?
Hapana.
Okay.
Kwanza unamuulizaje huyo jamaa hilo swali?
Hapana kabisa.
Wewe unatakiwa kuongea na huyo hilo swali, unatakiwa muulize vingine, sio la Chef Zedon. Chef Zedon sisi tulifanya kama kumsupport, au sio bana? Kumsupport, lakini kumsupport kwetu sisi naye kuna kitu fulani anakiweka juu yetu kufuatana na tunavyomsupport. Ila hajatuambia tunafanya, tunajiamulia tu na maamuzi yetu. Na akili zetu si yani tunaamua sisi tufanye, maana ni kitu nimekipenda, ni kazi kubwa. Na kazi kubwa natakiwa yani amefanya kwa kukumbusha watu kitu fulani. Nikasema hamna, mimi ni mtu natazamwa sana duniani. Inakuwaje na mimi nikisema kwamba nifanye hichi kitu hichi na watu wakipokea vizuri, acha nifanye. Ndio maana nafanya kwa sababu ukipush kitu fulani. Sipushi kwa sababu tu ni Chef Zedon, hamna, napush kwa sababu ni muziki mzuri.
Na Alaska, unaona ni tofauti gani ambayo iko kwako na wengine? Kwa sababu wengine ubunifu kama huu wanakuwa wanaukosa na wanakuwa wanashindwa kufanya makubwa kama unayoyafanya wewe. Unaweza ukatudokeza kidogo, unaona wao wanafelia wapi hasa?
Wanapofeli wenyewe hawaamini kupitia hii kazi. Ndio wanapofeli. Lakini mimi pale napoamini sana, naamini kila kitu kinawezekana kupitia hii kazi. Ndio maana kila siku najaribu kuplani kipi ambacho kinaweza kikapokelewa vizuri mbele ya jamii. Yaani naamini kupitia hichi kinaweza kikaondoka, ndio maana nafanya.
Bwana, labda Alaska, hili swali nilikuwa natamani sana, nilikuwa nasema nikikutana na Alaska lazima nimuulize. Tukiangalia Alaska before unaanza, ulianza na madensa wengi wengi, lakini sasa hivi nakuonaga jamaa pale na huyu waga wa banduki.
Kwa maana ulikuwa hata na Afande Dula lakini akakuchomoka. Yani japokuwa unaonekana naye mara moja moja, lakini hao jamaa wachomoki. Inatokana na nini hasa? Hao jamaa japo yani hata uyumbe, hata uwe hivyo au kuchomoka inakuwa ni ngumu sana.
Madogo kwanza mimi wadogo zangu kwenye mtaa yani. Mara nyingi sana muda wao mwingi, yani wanamani unaifikia hata usiku, labda tu tunachana sehemu tu ya usingizi. Ushaelewa?
Yes.
Yani ikiwezekana hata usiku tunalala wote nini. Yani hao wadogo zangu kwa maana yani kuachana nao kidogo inakuwa ni issue. Lakini Dula kwa umbali. Unaona, yawezekana labda simu yake ikikosa kupatikana ni issue ya emergency imetokea, lazima niende nao ambao wapo karibu. Ndio maana unaona mara nyingi sana wanafanya.
Labda kwako kaka, hili ni swali unaweza kulijibiaje? Kwa nini hutaki kubanduka kwa Alaska? Siku moja hata tukuone na uona genge lako.
Ah, blaza. Sijafikia kipindi hicho.
Unapata kila kitu.
Ah, kila kitu nachopata hapa. Yaani kila kitu tunapata kabisa.
Kila kitu. Ya, kaka, labda kwako na wewe ni kitu gani ambacho kinakushawishi mpaka siku zote upo na Alaska Alaska? Hautaki kubanduka hata siku moja na uanze vitu vyako?
Kimenishawishi.
Ya.
Sasa wewe unaweza kusaliti babako kweli na mamako?
Ayo, unaweza kutuambia kwamba Alaska ni baba yako?
Maana wewe umezaliwa sehemu, hauwezi ukakataa familia yako kwa sababu ipo hivi ipo hivi, hamna. Maana kama wewe umezaliwa sehemu utabaki kuwa hapo hapo.
Yaani Alaska mnataka kutuambia kwamba wewe ndo baba yake na mama yake wa hizi kazi?
Nitumie lugha nyingine kusema hivyo, maana hajawahi kudance kwenye kundi lingine. Na kama anaanza kudance kwenye makundi alianza kwenye kundi langu. Na kama anaanza kudance mimi ndio naanza kumuelekeza.
VibrationTV, burudani masikioni pako.